Na hoja kuhusu ulipaji wa kodi, naomba nikwambie kupitia ile segmenti yako ya je wajua, na kama hujui basi naomba nikujuze zaidi. Na mimi hiyo naomba leo itoke Arumeru, niwajuze zaidi kwamba kama mlikuwa mjui, katika makusanyo ya kodi wilaya ya Arumeru imezidi mikoa 8 Tanzania. Yaani mikoa 8 iliyoko Tanzania sisi wilaya tumeizidi. Naogopa kuisema manake mingine wakuu wa wilaya wenyewe ni wajuaji kweli kweli. Sasa nikiwaumbua hapa tutaanza kutengeneza bifu, lakini nataka wajue wilaya ya Arumeru ni wilaya inayozidi mikoa 8 Tanzania bara kwa ukusanyaji wa kodi. Na sisi huku tumeweka utaratibu wa kutoa elimu na kutafuta compliance ya ulipaji kodi. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya. Kwa tunakwenda tunawalinda walipa kodi wetu, na huku tunapambana kweli kweli katika kuhakikisha walipa kodi wetu wanalipa kodi zao kwa kufuata misingi, kanuni na taratibu na sheria. Na kuhusu baa, sisi tumeziagiza zifunguliwe ule muda uliopangwa kiserikali, alafu kufunga kama wanaweza kukesha, mimi niko tayari kuwapa ulinzi. Na hiyo ndio ajenda yetu. Na alishazungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani akasema, nashangaa kwa nini biashara zinafanywa mwisho saa 6. Mimi nina askari wa kutosha na niko tayari kuwalinda wafanyabiashara wanaotaka kufanya biashara mpaka kesho yake alfajiri. Ukifika ule muda wa serikali watu waende makazini, wakimaliza warudi, wakeshe mpaka alfajiri. Mimi niko tayari kutoa ulinzi, kuwalinda, na kama wako watu wanataka kufanya biashara mpaka asubuhi, basi watuambie, wafungue tu maduka yao waone. Mimi na askari wa kutosha. Na katika wilaya yangu, kama ulikuwa hujui, basi naomba ujue, kwa miezi 5 tangu tumeingia, hatujisifu, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Hatuna matukio ya ujambazi wa kutumia silaha, hatuna matukio ya unyang'anyi, hatuna matukio yale yenye kuhatarisha zaidi sana. Wameru wangu walivyo watu wema, ni watu wa mbwembwe tu. Mtu anachukua shotgun yake anapiga kufuli, kufuli linavunjika, ampigi binadamu, yeye anapiga kufuli tu. Kwa hiyo ningependa hili pia niliweke, ni watu wema, hachukui bunduki na kumpiga binadamu, wao wanapiga tu makufuli tu. Ndio mbwembwe zilizoko huko Arumeru. Asanteni sana. Nakushukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.